Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana katika eneo hili. Imekuwa ni faraja kubwa sana na furaha kubwa kwa mashabiki wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Lakini tunawapongeza waandaaji wa hii mechi kwa maana ya Mwanamke Initiatives chini ya Mheshimiwa Wanu, na nampongeza vile vile mgeni rasmi Waziri Mohamed Mchengerwa. Kwa maana ya tamasha, kwa maana ya bonanza, limefanikiwa kwa 100%. Na ambacho kilikuwa kimetuleta hapa ni kupata matokeo. Bahati mbaya zaidi matokeo hayajakuwa upande wetu. Sisi kama Simba tunajihesabu tumefungwa kwa sababu Yanga ni second team kwa upande wetu, na kufanikiwa kupata sare na Simba kwenye dakika 90 kwao ni ushindi, kwenda kwenye penalti zimepigwa penalti karibia 10 kwao ni ushindi. Sisi kama Simba kwa ubora tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao tunajihesabu kama tumepoteza huu mchezo. Tunajilaumu sisi wenyewe. Hawakustahili wala hawakufaa kufika penati. Tulikuwa tunawamaliza mapema sana kwenye dakika 90. Lakini Mwenyezi Mungu amewashika, amewasaidia, amewabeba hadi kufika hapo. Yote kwa yote nawapongeza sana wana Simba wa Makunduchi, wameiandaa timu vizuri. Yani ilikuwa kuna tofauti ndogo sana kati ya Simba ya Makunduchi na Simba yenyewe ya Robertinho in terms of quality. Leo nimemuona Shomari Kapombe wa Makunduchi, dogo mmoja alikuwa anacheza namba 2, ana hatari, anapanda, anashusha, anapiga majalo, na ndo alipiga penalti ya kwanza, ikala nguzo ikaingia. Kwa hiyo nimemuona analalamika.
Hapo unapata sare unaongea dakika 10. Wewe wa kumlalamikia ni mwamuzi, mlichokipanga kijawa.
Mimi nalalamika. Kwanza kipindi cha kwanza tumecheza dakika 45, it's fine.
Wewe wa kumlaumu ni mwamuzi.
Kipindi cha pili wakati nakwenda kupata goli la pili la ushindi, dakika 35 mechi imekwisha. Na mimi niliuliza mwanzoni, mpira unachezwaje? Ukaambia kwa kanuni za kimpira. Nikategemea 90. 90 tulikuwa tunamnywa bwana goli 3. Lakini ahlan wa sahla, dakika 35 mwamuzi kawaokoa, tumekwenda kwenye penati. Haijawahi kutokea Simba Sports Club kufika na mtu kwenye penati 9. Yani leo imetokea, ni maajabu makubwa. Lakini yote kwa yote tunawapongeza wale waandaaji na ninawapongeza wana Simba wa Makunduchi, wamejua kuiandaa timu. Timu kweli. Leo kuna bwana mdogo mmoja mrefu hivi, yani ngoma mtupu, anachukua mali, anageuka, anaachia. Nimejiona jitu hapa lina, kama Mayele nimeliona. Umeumia kama wa kwetu sisi ile. Amefunga bonge la goli. Ulimuona Mayele? Goli tulilofungwa limetokana na makosa ya beki wetu Sentafu Shemalon wa Makunduchi. Alichukua mali.
Yale yale.
Akataka kuondoka na mali, uwanja ukamsaliti.
Hata Manungu ilikuwa hivyo hivyo.
Ngoma ikadunda dunda, yule bwana akaupitia akafunga.
Sio yule bwana Mateo.
Baada ya hapo hawajapata tena nafasi.
Kwa hiyo ukuta Yeriko ukavujisha bao moja.
Wa Yeriko umeona eh? Sasa huu ni kawaida.
Ukavujisha bao moja.
Ukuta unapitishaga hewa.
Kwa hiyo nyinyi mmepitisha hewa leo.
Ukuta
Ukuta wako umepitisha hewa.
wa Yeriko
Kwa hiyo ubingwa bado mnao.
wa kutosha tu.
Unatembea na ubingwa wako.
Finali na mama kaka.